Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali itasimamia ukusanyaji wa mapato kwa karibu ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri Mpango amesema taasisi na mashirika yaliyowahi kusamehewa kodi kwa mujibu wa sheria zitatakiwa kuorodhesha vifaa vinavyotaka kuagiza. Taarifa ya Aaron Mrikaria inafafanua zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema mamlaka ya mawasiliano TCRA inayo jukumu la kuhakikisha kwamba makato ya kodi kwa kampuni za simu hayamwangukii mtumiaji wa huduma za mitandao ya simu.
Na kwa hiyo serikali imetoa maelekezo kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania. Tumewataka washirikiane na Benki Kuu ya Tanzania, washirikiane na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kwamba tozo ambayo mabenki au makampuni ya simu yatatoza, wahakikishe kwamba kwanza yanalingana na ile huduma ambayo inatolewa kwa mpokeaji na kwa mtumaji.
Kwa upande wa taasisi za dini, Waziri Mpango amesema serikali itahakikisha vifaa vitakavyoagizwa na taasisi hizo endapo vimetumika kama ilivyopangwa au la.
Kila mwanzo wa mwaka tunazitaka taasisi za kidini ambazo zinakusudia kuagiza bidhaa walete orodha ya vifaa ambavyo vitanunuliwa kutoka nje. Kwa hiyo hiyo moja, vile vifaa ambavyo wanataka kuvileta mwaka ujao mwezi Januari walete ile orodha. Lakini pamoja na orodha hiyo waseme pia vile ambavyo walileta vikasamehewa mwaka huu, waseme kama vilikwenda kufanya kazi iliyokusudiwa.
Kando ya ukumbi wa Bunge nimezungumza na baadhi ya wabunge nikitaka kufahamu maoni yao, nini kifanyike ili kuharakisha maboresho katika sekta ya afya, biashara na viwanda, na hata kuondoa migogoro ya ardhi katika sehemu mbalimbali za nchi.
Mimi naamini kabisa kwamba ardhi ni kitu muhimu sana kwa Watanzania, na serikali ijipange sana kwenye mambo ya ardhi, haswa Korogwe kwangu vijijini.
Kwa hiyo hakikishe kwamba tunawashirikisha wananchi na serikali yetu na sisi wabunge ambao ndio wadau namba moja katika kuhamasisha shughuli za maendeleo, tuhakikishe kwamba tuwe na hatua za haraka.
Nchi inatakiwa kwanza kuangalia vyanzo vya mapato, kulinda vyanzo vya mapato vya nchi, mfano utalii, mfano bandari, upande wa usafirishaji, kuangalia miundombinu itakayokuwa rafiki ili kufikia hiyo azma ya uchumi wa kati.
Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, Aaron Mrikaria, TBC.